Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yes, kama ilivyoada tuko na Shafi. Tumekuja kupiga story na Shafi, mmoja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya poa kutokea hapa Tanzania, na tuna mambo mengi ya kuzungumza nayo. Unajua kwenye industry ya comedy kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa kati, so tunataka Shafi leo ajaribu kutuambia haya mambo yamekaaje kwenye upande wa waigizaji wenzie, lakini pia kwenye upande wake pia. Shafi, inakuwaje?
Kama kawa ni aje?
Fresh. Nyama?
Ya, shwari mwanangu.
Umepoa sana.
Mwanangu da, tuna sometimes tukiachana masuala ya kazi na nini, tunapenda kupumzika kama hivi ili kwa ajili ya kuwaza mambo mengine zaidi.
Comedians nowadays mmejipata sana. Watu wanasema maokoto kwenye upande wa comedy hapo, ni kweli?
Ya, tunashukuru Mungu kwamba chochote kinapatikana na ndio maana tuna survive. Ya, wengine tunaishi kupitia comedy. Comedy ndio zinalipa kodi, zinafanyeje, zina clear mambo mengine, familia kiujumla. So Mungu anasaidia sana, mkono unaenda kinywani, so alhamdulillah.
Ila mionekano mnakuwa mnakionekana nayo mitandaoni ndio hivyo hivyo maisha yenu yalivyo kwa kweli, kwamba mna pesa the way mnavyojibrand, au sometimes pia mnabeba brand kuigiza sehemu zingine?
Inategemeana, mi sio mtu wa kufake sana, lakini mi ni mtu fulani napenda sana kuishi maisha simple. Lakini ule uhalisia wa mtandaoni labda muonekano na nini ni tofauti. Ukiangalia sasa nimevaa kawaida sana. Yaani tofauti na ovaga malifecta na nini, kwa kuna utofauti. Mi sio mtu siamini sana kwenye masuala ya kufake, lakini brand lazima iheshimike. Ya brand lazima iheshimike na lazima tujibrand. So hilo ni swala muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, tumeona mlikuwa mnafanya kazi pamoja na Mr. Mwanya. Sijui hadi leo mnaendelea kufanya kazi pamoja au inakuwaje?
Mwanya ni brother, so ni mtu ambaye hatuwezi tukaacha kufanya kazi hata siku moja. Ni ile hali tu kwamba nimeshakuwa mkubwa napaswa nijitegemee, lakini pia tukikutana tunafanya naye kazi sana, tunapiga story, tuna chat na watu ambao tunaongea mara kwa mara. Lakini sasa hivi sifanyi naye kazi kama zamani ilivyokuwa sana, lakini ni brothers ambaye anytime nipo naye tunaongea, tukikutana matangazo tunafanya wote, tunashirikishana kwenye deals. So ni familia yangu kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Shafi, kwa upande wa comedy, kwa nyinyi ambao ni macomedian wa sasa, nani ambaye unapenda sana anachokifanya out of you?
Mi napenda kufuatilia comedians wote. Comedian wote, mbona anacheka sana mimi? Unajua haijalishi eti ukiwa comedian basi usicheke vitu vingine. Comedian wengine wote wa hapa hapa nawafuatilia sana na napenda content zao kwa sababu huwa nikiangalia nacheka nasema da fulani huyu ananichekesha. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana comedian wa nchi yetu hapa hapa.
Kipi unachozingatia katika kutengeneza content zako wewe kama Shafi?
Content tukuiboresha ili content ifurahishe. Tupo kwa ajili ya kufurahisha, kuchekesha, so inabidi tuchekeshe sana ili watu wazidi kuenjoy game. Yeah.
Hapa kati kuna comedian mwenzenu aliwapa challenge. Alikuwa anawataja mmoja mmoja, anataja zile sign zenu, anasema idea zenu au content zenu zimepitwa na wakati, inatakiwa mje na vitu vipya. Nadhani katika watu ambao walitajwa hata Shafi ulikuwemo. Vipi ile issue mmeitendea kazi, labda kuandaa hilo battle na mshikaji kama alivyosema, au inakuwaje?
Aliandaa ni nani Roberto kwanza?
Yule jamaa jina limenitoka kidogo, lakini ndio I think ni yeye aliposti video, ni yeye.
Nani Photogenic? Photogenic mtoto?
Photogenic mtoto aliposti video kupitia Instagram na akawa anawataja comedian mmoja mmoja, anasema wewe umekuwa na idea hii, umefanya nayo siku nyingi, imepitwa na wakati, nataka nyote mje ili tushindane, niwaoneshe kwamba mimi naweza zaidi yenu. Lakini alimtoa TXDullah kwenye ile list nzima, alisema TXDullah hiyo haimuhusu. Sasa wewe kama Shafi unadhani ile competition ambayo jamaa alikuwa anaitaka kwa upande wako wewe uliipokeaje?
Photogenic ni comedian wa zamani na alikuwa ameshaacha comedy. So ile ilikuwa ni mbinu ya yeye kutaka kurudi imboost ili kumweka watu pia wamzingatie attention. So siwezi kumind, siwezi kufanyeje. Lakini pia watu ambao walimjibu battle akina Kimeumana walijibishana naye battle, lakini huwezi kuandaa battle ambayo wewe mwenyewe huwezi ukaliendeleza. Kwa hiyo aliandaa battle lakini end of the day akashindwa kuiendeleza ile battle. So ikawa haina maana. So kwangu haikuwa changamoto, ile sio changamoto. Sababu Photogenic mimi naongea naye kila siku tunapiga story. So ile ilikuwa namna tu ya yeye kujua namna gani anarudi kwenye mazingira ya kuwa Kama sisi ambavyo tunavyotazamika kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Unamkubali kiasi gani TXDullah?
TXDullah mwanangu mbona? Hapa penyewe ametoka kunitumia video. Kuna video ni edit hizo mwanangu. Kaambia sawa. Mwanangu anafanya poa. Nikiangalia mimi ni kwa comedian wa kwanza kumpost TXDullah. Umeona alikuwa Dodoma, nimepost content yake. Na nilikuwa wa kwanza nikatagi na akashukuru. So ni mtu ambaye ana respect na anafanya kitu kizuri. Hata alivyokuja tukasupport content yake ya tattoo ikafanya vizuri. Moja ya comedian ambaye anafanya vizuri Tanzania. So ni Mnyamwezi.
Okay. Speak about kinachoendelea sasa hivi Shaffii, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea tokea tulipopata msiba wa rafiki yetu, ndugu yetu ambaye ametuacha majuzi na tumeenda kumzika.
Haya, chama.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa kati, ikiwemo baadhi ya maneno ambayo yalianza kuandikwa mitandaoni na mashabiki wengine, watu ambao labda wana chuki binafsi wakaanza kuandika labda kumhusisha Clam katika hizo issue na nini. Nadhani hiyo wewe uliipata pia, si ndio?
Niliona hizo comment baadhi za kumwataki Clam, lakini siku zote mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Charming alikuwa ni mwanetu, so lazima watasema watu ambao ni jamii yetu sisi wenyewe.
Yeah.
Hawezi kusema eti mwanamuziki au sina, lazima asemwe watu ambao tulikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wanafanya kitu ambacho anachofanya. So siku zote mtu ukishakuwa celebrity lazima usemwe. Umeona ya umaarufu pia nao una kazi sana. Kwa kusema sema ni muhimu sana.
Hivyo nadhani why watu walimtarget moja kwa moja Clam katika hii issue ya Charming Charles.
Basi tu yani imetokea tu yani watu tu wanataja. Umeona? Kwa hiyo hata kama ingetokea labda nimetajwa mimi, kwa hiyo pia mngeuliza hivyo kwa nini nimetajwa tu mimi? Hiyo watu tu basi ilitokea tu mtu ametaja, yani unajua vitu sometimes vinakuzwa.
Yeah.
Lakini hakuna ukweli wa hayo mambo. Charming ameshafariki, ameshazikwa, kwa hiyo haya mambo yalikuwa yanatakiwa yaishe, mambo mengine yaendelee. Clam juzi amepata ajali. Umeona? Yeah, so pia ni jambo la kuomba sana. Watu wenye chuki ni wengi, kwa hiyo tuzidi kumuomba Mungu. Umeona? Hakuna mtu ambaye anapenda mwenzake atangulie. Umeona?
Ndio.
Unajua tunaweza tukawa tuna mabifu ya sisi kwa sisi kwa ajili ya kukuza tu game. Lakini ukimuona mtu anatangulia mbele za haki, ile kitu inauma sana. Yes, yani sometimes inabidi awepo adui ili maisha yako yazidi kumove. Umeona? Kwa hiyo hayo ni mambo tu hutokea kwenye mitandao. Mbona watu wanahusishwaga sana, wakina Diamond wamehusishwa sana kwenye issue nyingi tofauti. Kwa hiyo ni swala la umaarufu na mashabiki. Mashabiki lazima waongee. Yeah.
Speak about hiyo ajali ya Clam Vevo. Chanzo cha ajali ya Clam ni nini haswa? Wewe kama comedian mwenzake, yawezekana labda amekucheka amekwambia chanzo haswa cha ajali ya Clam ni nini?
Sijajua chanzo muhimu kwa sababu nakumbuka mimi jioni jioni nimecheki Bongo Trending kaposti pale nikasema ikabidi nimpigie. Nilikuwa hapa dukani nimempigia nikamwambia vipi mwanangu nimeona ajali. Akaniambia mwanangu ajali tu kwenye masuala ya barabarani kama unavyojua ili kwenye kwa siku zote ajali huwa haina kinga. Kwa hiyo kuna zile mambo tokea tokea za hapa na pale. Si unajua? Kwa sometimes imetokea tu hiyo issue barabarani. Ni mambo tu ya barabarani, ajali huwa haina kinga. Kwa hiyo imetokea, imeshatokea ndio hivyo. Nikamwambia mwanangu pole sana na Mungu azidi kukubless. Hatua gani unafuata sasa hivi? Akaniambia sasa hivi tumeita lile gari kwa ajili ya kuja kubeba ile gari yake ambayo imepata ajali. Nikamwambia basi sawa, tutazidi kuwasiliana ili kujua namna gani inaweza kufanyika.
Clam ana magari mangapi?
Sijajua. Lakini kuna kipindi nilimuona alikuwa na special. Sasa hivi ana Harrier. Sasa sijajua, yani sijajua lakini namuona sasa hivi anatumia sana Harrier.
Kuna watu pia tena mitandaoni baada ya Clam kupata ajali wakawa, kuna moja ya comment niliona kuna mtu amecomment kwamba marehemu anataka kwenda na roho ya mtu, tuombe sana. Unadhani kwa kweli yawezekana haya masuala ya kwamba mwenzenu alitangulia na nini yanaweza kuwa yamechangia hivi vitu vyote ku happen?
Hapana bwana, hayo mambo tuwe tunaepusha jamani. Unajua tusitake kutengeneza vitu vya uongo ili watu waamini ni ukweli. Kwa hiyo haya ni mambo ya mashabiki. Mimi nimejifunza sana vitu vingi kupitia ya masuala ya industry. Lazima watasema sana. Na tusiposema sisi ma celebrity tunafikiri watasemwa nani wengine. Kwa hiyo mtu wenye matunda kama nilivyokuambia ni lazima upigwe mawe. Kwa hiyo watu tu wanazusha zusha mambo, lakini haya mambo yana ukweli. Umeona ya vitu vikishatokea huo vimetokea. Siamini sana kupitia mambo visasi sijui nini na nini, hayo mambo hayatakiwi. Na watu pia huwa wana comment comment ovyo.
Hivi kipindi Clam anaendesha gari lake alikuambia labda kwenye gari walikuwa wanapiga mziki au walikuwa wana vinywaji ambavyo walikuwa wanatumia?
Hela yenyewe bwana. Hapana, unajua kwenye hamna bwana, watu wako vizuri, wako fresh. Sababu sio walikuwa wanatoka kwenda location kwenda kutafuta location kwa ajili ya kushutia. Ile ni situation ambayo imetokea tu barabarani kwenye baina ya magari mawili kugongana, si ilikuwaje, lakini hakuna mtu aliyekuwa mlevi kwa sababu Clam huwa hatumii pombe. Unaona? Yes, na yeye ndo alikuwa ana drive gari. So ile ni mambo tu tokea barabarani na mambo vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Na umesema hapo kwamba alikuwa anaenda kutafuta location. Watu wameambiwa kwamba Clam alikuwa anaenda nje ya mkoa. Yaani alikuwa anatoka Dar es Salaam alikuwa anaelekea mkoa mwingine. It means kwamba Clam alikuwa anaelekea mkoa mwingine kwenda kutafuta location ya kushoot.
Yeah, unajua unapotoka kwenda kutafuta location sehemu nyingine unakuwa ni ubunifu na content inakuwa imeshiba. So niseme kwamba alikuwa anatoka anaenda mkoani kwa ajili ya kutafuta mandhari mazuri kwa ajili ya kuandaa vitu ambavyo yeye huwa anaandaa.
Okay. Na ni lini labda tukuone wewe ukihusika katika baadhi ya hizi season au baadhi ya hizi movie ambazo Clam amekuwa akitoa nowadays?
Clam mimi mwanangu sana na tumeshafanya naye kazi kibao tu. So ni swala la muda, yeye mwenyewe ataona Shaffie atafiti wapi kwa sababu tushaongea na anajua kwamba mtu fulani atafiti katika engo fulani. So kwangu mimi ni swala la subira na ni swala la muda. Sasa mimi mwenyewe na kazi zangu na zinaonekana, Mungu anasaidia na tunafanya kazi na move. So yeye siku akinihitaji namba zangu anazo, ananicheki, mambo mengine anaendelea.
Unaweza kututajia top 5 ya comedian ambao unawakubali sana ukijiondoa wewe Shaffie?
Siwezi kutaja top comedian kwa sababu comedian wengi sana watazama. So wanazidi hao watano, ni wengi sana wanaofanya vizuri. Mimi napenda sana kufuatilia comedian wenzangu nini wanafanya. So ucheshi sometimes inabidi tuwe tunatazamana, tunaangalia, tunapenda kitu ambacho sio wenyewe tunafanya. So siwezi kutaja eti top 5 hapana. Kati comedian wapo zaidi ya hao. Wengi sana wananifurahisha.
Tukisema top zaidi.
Hapana, comedian wengi ambao tupo Dar ni comedian ambao tayari tupo kwenye system, yani ni watu ambao wanatutazama. Ni tofauti na comedian wa mikoani. Kwa hiyo niseme comedian wa Dar wengi na watazama.
Kipi ambacho kinakuvutia sana kwa content za Leonardo?
Leonardo Chekatu. Leonardo Chekatu sina noma yule. Mimi Leonardo ananifurahisha sana akiwa stage ndo anakuwaga noma sana. Japo hata zile content zake zingine za mtandaoni nazitazama, lakini akiwaga stage ndo unaga ndo anakuwa ghost.
Okay. Kipi ambacho Shaffie hakipendi kabisa?
Da, yani hasa kwenye engo gani inategemeana.
Yaani katika maisha yako kuna kitu kile ambacho upendi sana katika maisha yako.
Hasa inategemeana. Kama mimi sasa hivi napenda sana sanaa. So sipendi uvivu sana wa sanaa. Sipendi, yani ndio kitu ambacho sanaa iko akilini mwangu sana. Kwa hiyo uvivu ule wa sanaa yani siupendi kwa sababu ni moja ya shughuli zangu ambazo nafanya kila siku.
Okay. Shaffie, umeoa?
Hapana, sijaoa. Mimi naona swala la ndoa ni swala ambalo lina mipangilio na nini. Kwa hiyo naona bado sijajipata hadi kuja kufika kuoa.
Ndoto zako ni kuja kuwa mchekeshaji maarufu kama nani?
Sitaki kusema kuwa kama nani, lakini natamani tuzidi kukua, kukua, kukua zaidi, kufika kina Joti na nini na vitu kama hivyo.
Tukushukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Shukrani sana wanangu.
Asante.
Yeah, okay.